Karibu Tuzo Online.
Mbwana Ali Samatta akiwa anakumbatiwa hivyo, fahari ya Watanzania, nyota ambaye anakipiga kule Ubelgiji katika klabu ya KRC Genk, lakini pia amewahi kupita kwenye vilabu vya Aston Villa pale EPL, lakini pia akacheza kule nchini Uturuki. Live and direct kutoka nchini Misri, timu yetu ya taifa ya Tanzania inaendelea na mazoezi na imani umeshinda poa na uko sawa. Haya ni mazoezi kwa ajili ya kuwakabili timu ya taifa ya Uganda kwa ajili ya kufuzu michuano ya AFCON. Tanzania bado tunahitaji kushinda kwa hali na mali michezo ambayo ipo mbele yetu. Tunachezea kule nchini Misri kutokana na viwanja vya Uganda kutokidhi vile vigezo ambavyo CAF wanavihitaji ili viweze kutumika. Na hawa ni vijana wetu wakiwa kwenye mazoezi makali. Huyu ni Zanzibar Finest Feisal Salum Fei Toto, yupo fiti licha ya kuwa hajacheza kwa kipindi kirefu kidogo kutokana na kile ambacho kinaendelea kati yake na klabu yake, lakini yuko fiti kulitumikia taifa lake. Of course Taifa Stars watakavyotoka Misri watarejea moja kwa moja nyumbani ambapo watakuwa na mchezo mwingine tena ambao utachezwa tarehe 28 dhidi ya timu hiyo hiyo ya Uganda. Yaani tunamalizana, unacheza Misri, unarudi nyumbani, unakipiga mchezo wa pili chini ya kocha mpya Amrouche ambaye ameanza kazi yake rasmi ya kukinoa kikosi hicho, na leo amezungumza na waandishi wa habari akisema bado ana wakati mgumu kutokana na muda, lakini ana imani timu itafanya vizuri kuelekea mchezo huo dhidi ya Uganda. Of course Uganda wamekuwa wakituonea sana kwenye mechi kadhaa ambazo tumekwisha cheza nao, wamekwisha tufunga sana, japokuwa mchezo ambao tulicheza ukiwa unatupeleka kwenye AFCON mwaka 2019 tuliwachabanga kweli kweli mabao matatu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Sio mchezo, ni mchezo ambao ulitufanya twende AFCON baada ya kutoshiriki kwa muda mrefu kweli kweli, lakini tukafanikiwa kwenda. Je, kwa mara nyingine tena tutafanikiwa kumchapa Uganda ili tufanikiwa kwenda kwenye hatua inayofuata ama itakuwa tofauti? Of course tunaendelea kuiombea timu yetu na tuna imani timu yetu itafanya vizuri. Wachezaji wengi vijana wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania na ni wakati wao kuonesha kwamba damu inachemka na nafasi ya adhimu ambayo wamepewa kulitumikia taifa, basi wanaweza wakafanya kitu na kuifanya Taifa Stars kila mmoja ajivunie. Nikushukuru sana ambaye wewe umekuwa nasi kila siku tunapokuletea taarifa zetu, basi wewe unakuwa wa kwanza kwa kusubscribe na kuwa mwanafamilia wa Tuzo Online. Endelea kuenjoy na hapa Taifa Stars wakiwa wameshikamana, wakiwa wanapewa pia maelekezo kuonesha umoja, lakini pia kusikiliza kwa makini kile ambacho kocha anawaelekeza mazoezini. Endelea kuenjoy